Sukari robo, maandazi 1000 na majani ya chai. Sukari robo, maandazi 1000 na majani ya chai. Sukari.
Kasoro, kasoro, kasoro yangu ni nini? Kasoro, kasoro. Kichwa changu kimebeba mambo mazito, mengine sio ya kusimulia. Mwenzenu mbona kama nashindwa,
Mume wangu,
moyoni nimebeba mambo mazito, mengine sio ya kusimulia.
mbona ondoka asubuhi asubuhi hata hatuagani? Unaelekea wapi?
Hivyo una akili kweli wewe?
Mbona kama nashindwa,
Unashindwa kufuatilia tumbo lako liweze kubeba ujauzito. Una kazi ya kunifuatilia mimi, natoka saa ngapi naingia saa ngapi?
kichwani unanielemea, naishi kama bendera angani, kutwa kufuata upepo.
Pumbavu nini?
Aho na kasoro gani, mbona mimi sijijui? Yeah. Mbona mimi sijijui? Kasoro, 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 kasoro yangu ni nini? Kasoro.
Na shoga yangu, mbona kila nikija hapa na kukuta ukiwa unalia tu? Una shida gani? Na umekuwa ni mtu usiyekuwa na furaha. Niambie basi nijue, uende tukatatua.
Hapana, si kitu, ni vitu vya kawaida tu.
Shoga yangu, hivi wewe ni wa kulia bila udugu wako kuniambia? Unalilia nini? Au kuna jambo linakukosesha amani? Niambie basi, au shemeji kaishaanza kukupiga tena?
Hapana, si kitu, ila mi kinachoniumiza ni hiki kitu. Hivi kwa nini mimi Mungu hakunipa furaha yangu? Kwa nini kila siku mimi? Kwa nini Mungu ameninyima mtoto? Naumia sana. Hiyo ndio furaha yangu mimi.
Wema rafiki yangu, kulia sio njia ya kutatua tatizo. Ulishie kwenda hospitali kupima ukajua shida ni nini?
Ndiyo, nishakwenda hospitali na nikafanya vipimo vyote, lakini nikaambiwa sina uwezo wa kupata mtoto tena mpaka kufa kwangu.
Pole sana rafiki yangu, ila mimi naamini Mungu hawezi kukutupa wala kukutelekeza. Ila mimi naamini majibu sahihi yapo, tujaribu na njia zingine.
Sio rahisi kitu kama unavyodhania. Nimehangaika kila hospitali, kila nikipima majibu ni yale yale.
Simaanishi hospitali Mai,
Maana yako nini Sikitu?
namaanisha tutafute mganga. Mimi ninaamini tutashinda na inawezekana.
Kweli shogangu?
Ya, mimi naamini tutaweza, maana mimi na mtaalamu wangu namfahamu.
Kama ni kweli shogangu, naomba nipeleke hata sasa hivi, nipo tayari kwa gharama yoyote ile.
Sawa shoga yangu, leo wewe pumzika, ila kesho mimi nitakupitia. Sawa? Maana hakuna linaloshindikana chini ya jua.
Nitashukuru sana nikifanikisha hili.
Haya shoga yangu, acha mimi niende.
Hapo ndipo sijajua. Kasoro, kasoro, kasoro yangu ni nini? Kasoro, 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 kasoro.
Da, Ansiana rafiki yangu, hayo ndo mambo ambayo yananikuta mimi hadi nashindwa hata niyafanyie maamuzi gani. Ni vitu ambavyo vinaniumiza kichwa sana. Yaani kila nikilala, nikiamka, nawaza jambo moja tu.
Ni hivyo tu.
Ni sawa, lakini pole sana. Kiukweli hizi changamoto hazipo kwako peke yako. Kuna watu wengi wanaopitia hizi changamoto. Kwa hiyo mimi cha kukushauri kikubwa, usivunjike moyo. Jitahidi mpambanie shemeji.
Unajua nini Ansiana?
Ndio.
Unajua kama kupambana nimepambana sana. Yaani kama kuteseka nimeteseka sana. Yaani mpaka dakika hii nikikwambia nilipopita wewe mwenyewe utanihurumia. Yaani ni changamoto kila kukicha. Kila utapokwenda unategemea labda nitapata matumaini, lakini hakuna kitu kinachojitokeza.
Lakini kuna kitu kingine nimekumbuka. Wewe si Muislamu?
Yeah, ni Muislamu.
Sasa si Muislamu anaruhusiwa kuoa mke wa pili?
I say. Ni kweli ulichokizungumza, lakini sijategemea kwa sasa hivi kwamba nitafanya hilo jambo. Ulichokizungumza ni sahihi sawa, lakini mimi sijategemea kabisa rafiki yangu. Kusema kwamba niongeze mke wa pili? Unaweza ukaruka mkojo ukaenda ukanyaga mavi rafiki yangu.
Hiyo nayo ipo. Sasa jaribu kitu kimoja. Kemaka kuja kubafumukanoje.
Kichwa changu kimebeba mambo mazito, mengine sio ya kusimulia.
Basi sawa kiongozi. Mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Mwenzenu mbona kama nashindwa, moyoni nimebeba mambo mazito, mengine sio ya
Asante kwema.
Safi mambo.
Naona ufunga milango vipi?
kusimulia. Mwenzenu mbona kama nashindwa.
Ya, nilikuwa natoka naenda dukani mara moja.
Haya sawa. Ehe, wewe na mume mnaendeleaje humu ndani?
Niko poa ila sio poa sana. Ni yale yale tu ya siku zote.
Hayapungui wala hayaishi. Hivi shoga yangu, una akili kweli wewe? Kila siku nakushauri, huyu mwanaume sio mwanaume, bora utafute mwanaume mwingine akuoe ukapumzike na hayo mambo.
Hasa una maana gani ya kuniambia nitafute mwanaume mwingine? Na unajua kabisa huyu ni mwanaume wangu halali wa ndoa. Sasa nawezaje kutafuta mwanaume mwingine? Hivi ni vitu tu vya kukaa vya kuwekana sawa. Mimi na imani kwamba yote yataisha. Basi sio kutoka hapa mimi kwenda kutafuta mtu mwingine nje. Hapana. Na unajua kabisa nakwambia, yaani kila siku nakwambia nampenda sana mume wangu.
Unampenda ila yeye anakupenda?
Mimi mwanaume wangu ananipenda. Sio kwamba anipendi. Kwa anipendi mimi nilikuwa sharudisha kwetu tena muda tu. Lakini kwa sababu ananipenda ndio maana niko hapa. Sio kwa matatizo madogo madogo tu ndio kusema kwamba mume wangu anipendi. Hapana. Hajawahi kuonyesha vitendo vyovyote vibaya.
Sikiza nikwambie, haya sio matatizo ya kawaida kabisa, tena hata hayaendani. Mimi cha msingi na cha sekondari ninachokuambia, utakuja kufia hapa. Tafuta mwanaume ambaye anakupenda, huyu hakupendi. Tafuta mwanaume ambaye anakupenda akuoe kuweke ndani, sio huyu. Huyu anakuharibia tu maisha yako.
Ehe, huyo mwanaume mwingine yupi? Nakuuliza wewe mbwa. Atafute mwanaume sijui yupoje yupoje yupoje. Wewe nakuuliza swali. Yupi? Naona siku hizi umeshapewa vyeti vya kusuluhisha ndoa za watu, si ndio? Kumbe mimi ninavyokuacha unakuja hapa nyumbani, unaingia, unakaa na mke wangu, una relax, unatulia, unafanya unachojisikia, unaniona mimi kenge, si ndio? Mimi ni mpuuzi au ni mtu ambaye ameshajichanganya kwenye akili, si ndio? Au ni mwanaume ambaye nimeshindwa kusimamia misingi yangu ya ndoa? Kana kwamba wewe ndio una uwezo wa kusimamia mji wangu, si ndio? Sasa naona shemeji unanipanda kichwani. Na kama unanipanda kichwani, ulichokuwa unakitaka ndio hichi ninachotaka kukifanya. Mjinga mkubwa wewe. Kumbe wewe mjinga.
Mungu aliumba mbingu, ardhi na
Mamangu.
We koma wewe.
ukaiumba dunia na mengine mengi yamo, weishi utayajua.
Kumbe wewe ni mshenzi eh? Kwenda ndani ukuja mjinga mkubwa wewe.
Watu wote tumeumbiwa kasoro, malazi na shida pia. Nikisema nikupe hiki kichwa changu, utakufa unajiona. Wengine tumeumbiwa kasoro gani?
Samahani mume wangu.
Majibu sijapata.
Kama hautojali.
Nilikuwa naomba kuzungumza na wewe.
Hivi hauoni kama ni muda wa kula?
Sawa. Lakini nilikuwa naomba muda wako. Najua hapa ukiondoka hapa sitakupata tena.
Ongea na kusikiliza.
Mume wangu, unajua mimi hali inayoendelea humu ndani, mimi hata sipendezwi nayo. Yaani sasa hivi umekuwa hujali kuhusu mimi kwa chochote kile. Yaani umekuwa mtu wa kutoka na kuingia, kuingia na kutoka. Yaani hata sielewi, umebadilika sana. Na wewe ndio kila kitu kwangu. Hamna mtu mwingine anayemtegemea zaidi yako wewe. Tambua mume wangu, nakupenda sana. Samahani. Naomba tulizungumze hili ili tuweze kurudisha furaha yetu ya mwanzo. Nakupenda sana mume wangu. Naomba unisikilize.
Hivyo una akili kweli wewe? Nakuuliza, una akili? Nikusaidie nini? Nifanye lipi? Na ili uweje? Nikwambie kitu, hata mmea unapopandwa huwa unapandwa kwa matumaini. Sijui unanielewa? Na anayepanda huwa anatumaini kwamba huu mmea nayo umwagilia maji sasa hivi, natumai baada ya miaka 3 au miezi 2 utakuwa umenizalia matunda. Wewe je? Ni kipi ulichokifanya hapa ndani?
Nahisi mzigo mzito unanielemea, kila mtu anayo kasoro, ila hatujijui kasoro yangu ni nini. Mimi bado sijajua, huenda kasoro yangu mimi ndo chanzo cha hizi shida. Kasoro yangu ni nini mimi? Hapo ndipo sijajua.
Odi.
Yeah.
Odi.
Hapo ndipo sijajua kasoro yangu ni nini mimi, bado sijajua kasoro yangu ni nini mimi, hapo ndipo sijajua.
Karibu, pita mpaka ndani, mlango uko wazi. Shamba.
Shehe.
Karibu.
Asante sana.
Vipi zako toka?
Ah, nzuri za hapa nyumbani.
Salama.
Eh, baba amenikuta.
Ametoka tu mara moja.
Ah, kaenda katua kidogo.
Ana muda ametoka.
Ah.
Eh.
Kweli bwana. Sasa shemeji, mimi nimekuja kwa kitu kimoja bwana.
Sawa, nakusikiliza.
Maana sasa kelele za huu mji yani blaza yani anakuwa kuamini au unazionaje?
Hamna shemeji, lakini si unajua kuna ndoa ndo matatizo ni ya kawaida. Hizo changamoto za kawaida tu.
Sasa mimi nilikuwa nimeona kwamba nije nikusaidie kitu kimoja shemeji yangu.
Kitu gani hicho?
Hicho kitu nilikuwa nataka hivi. Unipe malai siku hii.
Nikupe?
Nipe siku moja.
Nikupe nini hicho?
Si unajua shemeji, mimi na familia na watoto wengi, wengine mpaka ninao kiunoni hapa.
Kwanza.
Pia nao shemeji.
Bwana msubiri. Na mtu heshimiane kwanza. Sawa? Na unataka kuvuka mipaka sasa.
Shemeji, mimi hapa nimekuja kukusaidia.
Sasa ndo msaada gani ambao unanipa? Naomba uondoke bwana.
Sawa shemeji, naondoka lakini sasa utanitafuta.
Yaani mimi nikutafute wewe?
Mimi shemeji nataka nikusaidie.
Nyanyuka bwana, mnenda huko bwana.
Basi sawa.
Ah.
Kichwa changu kimebeba mambo mazito, mengine sio ya kusimulia. Mwenzenu mbona kama nashindwa, moyoni nimebeba mambo mazito, mengine sio ya kusimulia. Mwenzenu mbona kama nashindwa,
Odi! Odi nyumba!
Karibu.
Karibu nini? Karibu viatu
nahisi
Karibu baba.
au?
mzigo mzito kichwani
Karibu baba.
Karibu viatu au ndala?
unanielemea.
Karibu tupo.
Wewe ishia hapo hapo. Karibu tupo nini? Nisikilize vizuri wewe mama, na tena uyaweke akilini hayo unayazungumza.
Ile kenge nyumbani ulioniozesha, hakuna chochote ninachokifanya zaidi ya kujaza choo. Sijui umenisikia wewe mama wewe?
We baba we nielewe sana. Sawa? Unamwambia mwanangu?
Yaani ninavyomchukia sasa hivi, nashindwa kuitwa baba, nashindwa kukamilisha ukubwa wangu kwa sababu ya lile toto lako livuta bangi, sijui linafanya nini, sijui chafu doga kizazi. Jamani, hii dunia nini? Eti
We baba labda hujiwezi. Ina maana nikwambie hivi, we kama huwezi kucheza na mwanangu vizuri akapata mtoto, tafadhali.
We mama koma wewe.
Labda uko mlevu.
Wewe unanijua mimi wewe?
Mpumbavu we, mtoto wa kiume eti. Labda hujui kukatika kama kenge dume.
Kasoro, kasoro.
Sasa nisikilize, ile mbwa wako nataka niichukue, naipa mwezi huu mmoja. Haijabeba mimba. Mama, lako unalo. Nalileta hapa hapa nyumbani kwako. Mama, nisikilize kwa umakini na unielewe.
Mwana Isaya wewe. Mbwa kisonoko mtambia ukoko wewe. Naweza nikakufuga kama mende wa chooni mimi. Nikienda haja mimi ndio shibe yako wewe. Mwana Isaya muone kwanza. Mkulima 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 gani asiyejiweza? Kama unaweza kwa nini asizae mwanangu? Upo na mapungufu katika mwili wako wewe.
Mama, nisikilize kwa makini. Yaani mimi hapa nilipo, mwanao nimemalizia staili zote mpaka kifo cha mende anakijua mwanao, lakini hakuna chochote kilichofanyika mpaka dakika hii.
Hauwezi, una mapungufu, una mapungufu.
Sasa nisikilize. Na mapungufu gani?
Staili gani uliyokuwa nayo wewe mwana Isaya wewe? Kama ulikuwa mwanaume kweli au subiri wa kuonyeshe, mrudishe kwangu uone kama wanaume wenzio kama wataacha kuzaa naye.
Labda mimi nikuvulie sweta ili uone.
Na mimi nitakuvulia, na mimi nitakuvulia.
Nikwambie, yani kama lazi, nikwambie kama lazi watoto watoi mimi kwangu mimi utaipata.
Vua mpaka huko.
Nakwambia tu ukweli, yani kama lazi uitoi.
Utanipa lazi gani? Wewe sio mama yangu wewe, baba yangu wewe.
Mzazi yeyote kama lazi haipati mimi kwako wewe nakupa.
Nakuuliza wewe baba yangu.
Nakwambia hivi kama ni mkulima chizi utaipata nakwambia.
Nakuuliza wewe baba yangu, wewe baba yangu.
Mama mfupi kaa nyundo.
Mrefu kama jini la kutuma.
Umekalia kigoda nini wewe?
Mwana Isaya wewe.
Nisikilize wewe mama. Nimekuja kukwambia hivi. Yaani kama mwanao nampa mwezi huu, mwezi mmoja kwangu, na kama ikitokea hajabeba mimba, mama kumbuka hii mimba unaibeba wewe.
Una gono la mbwa, una gono la kenge. Mwana Isaya wewe, una kisonono au mwasilika? Mbona umekonda sana? Hebu vua hiyo t-shirt nione.
Na kama breki nimefungia hapa na treni imeshafika sehemu ya kituo.
Nakwambia hivi, mrudishe, kwani ulionaga mtoto anajaa nyumba?
Jinga mkubwa wewe.
Naishi kama bendera angani, kutwa kufuata upepo.
Muone huyu baba asiyokuwa na mgongo huyu.
Uli Mbombo,
Mbombo kibaye mkuu.
nimekuita hapa. Hiki kikao ni cha dharura. Naona mambo hayaendi kama tulivyopanga. Sasa basi, natoa tamko. Kakalie kiti chako vizuri nilichokukabidhi. Endapo unatokea uzembe wa aina yote, sitokuwa na msamaha tena juu yako. Umenielewa?
Mungu aliumba mbingu, ardhi na watu, ukaiumba dunia na mengine mengi yamo. Weishi utayajua. Watu wote tumeumbiwa kasoro, malazi na shida pia. Nikisema nikupe hiki kichwa changu, utakufa unajiona.
Mke wake meo, tuna kidogo mwanangu.
Wengine tumeumbiwa kasoro gani? Majibu sijapata, nahisi mzigo mzito unanielemea, kila mtu anayo kasoro, ila hatujijui.
Sikia. Wewe mwanamke ni mzuri. Ila sasa kitu hicho kimoja. Kasoro magamba ya mbinguni.
Kasoro yangu ni nini mimi?
Sikia. Wewe.
Bado sija.
Wewe naongea na wewe. Sasa mimi nimetoka kijijini. Lakini nimefika hapa nimebadilisha maamuzi. Maana mama yako nimempa mwezi huo mmoja tu. Sio, umenielewa? Wa kukaa wewe na mimi hapa. Lakini sasa hizi nataka kuanzia sasa hivi nimebadilisha maamuzi. Ni leo leo mtu kwao. Sikia, zama ndani, chukua kila kitu chako, toka nje. Hii nyumba mwaka huu napaua. Kelele nyingi sana sitaki kabisa. Sikia.
Mume wangu, wewe nisikilize basi kwanza. Kwani tatizo nini mume wangu? Mbona umekuja umebadilika kiasi hicho?
Shida wewe uioni? Shida uioni ya kuuliza? Mimi na wewe tuna miaka mingapi tumekaa hapa tu sisi wenyewe? Mimi nategemea kuna katoto katenge Nifika hapa baba, oh, boyo, baba, oh. Lakini sasa hivi hapa hakuna chochote. Nimekaa tunaingia mwenyewe natoka mwenyewe. Nikikueleza hutaki kunisikiliza. Sasa sikiliza. Kwanza sasa hivi sina mada na wewe. Zama ndani, chukua kila kitu chako. Kijijini.
Sasa mume wangu, si mambo tu ya kukaa na kuzungumza tuelewane. Sasa ndio kweli unanifukuza sasa, mimi naenda wapi sasa?
Wewe koma wewe. Yaani nimeishia hapo hapo. Mamako kaniambia mimi na gono na kaswende, sijui na nini, sina msamaha. Nimeishia hapo hapo. Mara mgongo ufanye kazi.
Naomba unisamehe, nisamehe babangu.
Nisikilize. Sitaki kusikia porojo zako zozote. Ingia ndani, chukua kila kitu chako kwa mama yako.
Nisamehe, nisamehe mume wangu. Nitaenda wapi mimi mume wangu? Naomba unisamehe.
Utaenda wapi kwenye nyumba? Unaelewa? Aya, fukuza. Toka. Kwenda kwa mama.
Mume wangu, naomba nisamehe, nisamehe mume wangu.
Nisikilize. Wewe acha ujinga bwana. Sawa. Aya. Fukuza, nyanyuka, nyanyuka.
Mume wangu nisamehe.
Sikia. Ngoja nikupe historia moja ya marehemu mmoja ambaye alikuwa hai. Sikia, wewe, sikia. Tulia, tulia usiniguse. Unataka kunipiga?
Mume wangu nisamehe jamani.
Kumbe unaanza kupigana na mimi, si ndio? Unataka kunipiga? Nauliza, unataka kunipiga?
Hapana, mimi sikupiga.
Aya. Zama ndani, chukua kila kitu chako. Kwetu. Zama ndani, zama ndani. Aya, fanya haraka, mimi huku na kukusanyia kila kitu chako nje huko.
Kichwa changu kimebeba mambo mazito, mengine sio ya kusimulia. Mwenzenu mbona kama nashindwa, moyoni nimebeba mambo mazito, mengine sio ya kusimulia. Mwenzenu mbona kama nashindwa, nahisi mzigo mzito kichwani unanielemea.
Mbona leo furaha sana?
Aisee, ushawahi kuona tabasamu kama hili?
Ndio nashangaa.
Mwanzo nimekaribia kuitwa baba mwanangu. Shemeji yako ni mjamzito.
Wow!
Kama kawaida.
Wewe
Mambo nasemaje lakini?
kama naiona hiyo furaha kwenye familia.
Mwanangu, yani kama yani nafili ako katoto sasa kamekuja. Afu nikawa nimekaa nako pale. Oya baba, sina nini. Kuna nani furaha yangu. Nilikuwa naitafuta sana rafiki yangu.
Hongera sana.
Unajua najisikia kufili yani.
Hongera sana.
Yaani nafili kitu rafiki yangu.
Ila ukumbuke nilikwambia mvumilie shemeji.
Najua sana. Na nakumbuka sana rafiki yangu.
Umeona matunda yake?
Najua uvumilivu uzaa mbivu kama jinsi unavyodai.
Uvumilivu huzaa mema. Ni kweli kabisa.
Na mimi nilivumilia. Oya we.
Hongera sana.
Mwanangu asante sana.
Jamani, hongereni sana.
Ila nikwambie sana bwana, mimi nashukuru sana Mungu ameweza kutuwezesha mpaka dakika hii mke wangu ni mjamzito.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni furaha ambayo kwenye familia yangu ilikuwa imepotea kwa kitambo cha muda mrefu sana.
Kama naiona ya.
Kwa hiyo sasa hivi inakwenda kurejea tena, itanitengenezea kitu kikubwa sana yani kwenye familia yangu. Naomba tu Mungu aweze kukitoa hicho kiumbe kikiwa salama kwenye tumbo la mama yake.
Hata mimi nawaombea pia kaka.
Sana.
Nawaombea sana sana.
Bwana mimi nashukuru sana.
Ndio.
Ila sasa mimi sikuchelewesha, unajua shemeji yako saa hizi.
Ndio.
Amekuwa hamna shida.
Lakini usisahau nilikwambia mvumilie shemeji.
Why, why, why? Why, why, why? Yeah. Why, why, why?
A, E, I, O, U,
A I O U E.
I. Baba, mbona yule?
Hivyo una akili wewe? Yaani mimi nakufundisha alafu unaangalia TV, unaangalia TV ili wewe.
Wewe bana. Taratibu basi, tutanumzia mtoto huyo. Leba nimeenda mwenyewe. Tafadhali.
Kama umeenda leba mwenyewe mimi nikusaidie nini?
Fundisha mtoto kwa upendo sasa. Yaani shuleni apigwe, hata nako pia umpige. Mwenyewe mmoja tu.
Hivyo hivyo kabisa mama.
Sasa ungekuwa unaweza kumsomesha mtoto, si ungekuja kumsomesha hapa. Umekataa una tap tap na simu lako tu hapo, unajichanganya una tap tap na tap tap mpaka saizi. Hakuna chochote unachokifanya hapa. Baadaye uje mfundishe mtoto hapa.
Acha mimi nikaangalie chakula.
Ya hilo ndo umeongea la point. Hem, nenda kule kwanza, mwenyewe nishaanza kusikia njaa.
Kichwa changu kimebeba mambo mazito, mengine sio ya kusimulia. Mwenzenu mbona kama nashindwa, moyoni nimebeba mambo mazito, mengine sio ya kusimulia. Mwenzenu mbona kama nashindwa.
Mke wangu,
Beo wangu.
naambie ukweli. Mtoto wangu yuko wapi?
Mimi sijui uko wapi.
Mke wangu, naomba uniambie ukweli.
Sasa hapo unataka nikujibu nini? Nimekujibu kwamba mimi sijui mtoto yuko wapi.
Mke wangu, nakuuliza ya mwisho. Mtoto wangu yuko wapi?
Nirudie mara ngapi? Nimeshasema kwamba mtoto sijui. Toka nimemtoa.
Mniache bwana! Hivi unajua ule mtoto nimetumia nguvu gani mpaka kufikia hapa? Mke wangu, nisije nikakufanya kitu kibaya ambacho utaniona mimi hii dunia itanishangaa ninachokifanya.
Sasa
Nitakugeuza geuza, nitakufanya ninapojisikia. Sijui unanielewa? Nakwambia ya mwisho, mwanangu yuko wapi?
nimesema sijui. Kwa nini unataka kuniforce kwamba nijue mtoto ameenda wapi? Nimesema mtoto sijui. Nimemtuma dukani mpaka sasa hajarudi. Nikujibu nini sasa unachotaka wewe nikujibu?
Wewe usinichanganye mimi wewe. Mtoto wangu yuko wapi?
Mimi nimeshakwambia sijui mtoto yuko wapi. Kwa nini unaniforce kwani nijue kwamba mtoto yuko wapi? Nishakwambia sijui mtoto yuko wapi basi.
Hivi unachukuliaje? Unachukuliaje mimi? Unachukuliaje mimi wewe? Nakuuliza unachukuliaje? Takuja nikufanya kitu kibaya au nitakula?
Kaka. Kaka, hebu achia kwanza hiyo.
Hivi unataka nini mwanamke wewe?
Kaka, tulia kwanza. Naomba ukae. Huwezi kutumia hivi vitu kumpiga mwanamke kama huyu. Mwanamke apigwe na hivi kama vitu unaona.
Sikia jamaa wangu. Unajua mimi ni kiasi gani nafii kuumia?
Relax kwanza.
Huyu mwanamke anachezea akili huyu. Unachezea akili si ndio?
Naomba ukae, naomba ukae. Shem. Naomba ukae.
Wewe
Mzigo mzito kichwani unanielemea, naishi kama bendera angani, kutokufuata upepo au na kasoro gani?
Kaka, tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia kwanza. Hebu shusha pumzi. Kaka, unataka kufanya nini?
Mbona mimi sijijui? Yeah. Mbona mimi sijijui?
Shem. Kwani kuna nini?
Shemeji, acha tu nikwambie ukweli.
umwambie ukweli ugani wewe?
Kaka, hebu shusha hasira kwanza. Shemeji, zungumza. Kuna nini?
Ilikuwa hivi. Vipi, mbona tena umesimama?
Nimesimama hapa ndo nataka nikuelekeze njia yenyewe ni hii hapo. Nataka uende mpaka pale mbele utapaona na kupaona.
Kwa naenda peke yangu?
Eh, wewe nenda peke yako kwa sababu kule hutakiwi kwenda watu wawili. Nataka uende wewe muhusika uende, afu mimi utanikuta nimekaa hapo nakusubiria.
Kwa unapita njia mpaka huko huko mbele au wapi?
Sio mbali sana, ni hapa tu mbele utapaona na kupaona, hapajajificha sana.
Basi sawa, wewe nisubiri, acha mimi niende.
Uwahi, utanikuta nimepumzika hapo.
Haya, poa.
Haya.
Sogea! Sogea hapa binti. Shetani alinipanda sana, ningefanya nini? Nilishindwa kujitetea sababu unapanga kiunoni. Mbona uitikii? Hawa hujui nyimbo. Siku hizi uganga digitali. Karibu binti. Tangola.
Mganga, mimi nimekuja.
Haina haja kuongea sana binti. Matatizo yako nayajua. Unataka mtoto eh?
Ndiyo mganga.
Unataka gengea?
Ndiyo.
Machinondo zogolole nkoyi zogo nambeleje.
Yao yao. Umekuja sehemu sahihi. Umekuja mafanikio yako juu yako. Kuna mambo mawili ya kuweza kufanya.
Mambo gani hayo?
Jambo la kwanza, wewe sio tasa wala mgumba binti. Uzazi upo, watoto kocho kocho, umejaa mengi mengi. Siku ambayo ulimwambia mama yako kwamba leo zimeanza kutoka alama nyekundu, alikupa nguo, alikwambia uweke huko kwa bibi. Zile nguo baada ya kumrudishia yeye, alienda kuzizika, alizifukia. Zile nguo ndo zinakuletea wewe matatizo. Na siku ambayo uloalikwa kuwa mwali walichukua majivu yale ya moto moto yale, wakaenda kanyotoa nyotoa. Zile walizonyotoa nyotoa wakazifunga kwenye kitambaa cheusi, wakaenda kuzizika kwenye kaburi la mtoto mdogo. Walipozika akasema kama huyu mtoto alolala hapa alipata mtoto mwenzake, basi naye atapata ngengea. Ila kama huyu alilala hajapata ngengea, basi naye maisha yake yote asipate ngengea. Hebu shika hiyo dawa. Utapokwenda nyumbani kwako utaichimbia mlangoni. Lingine, utakapotoka hapa hakikisha usigeuke nyuma, moja kwa moja mpaka nyumbani. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa mganga.
Unaweza kwenda binti.
Ona ngosha. Nyanda letu tujoyo tonanje gete. Onaga. Gengeukeni mito mingi. Gengeukeni mito mingi. Naleko toma. Kunyanda mono uje ukabeje ulibeja. Ngagoje okehe.
Ile kazi natakiwa tuifanye leo.
Sawa, hakikisha pesa yangu ipo mfuko wa shati. Napomaliza kazi, pesa mkononi.
Hamna shida, nakutegemea. Naomba usiniangushe.
Usijali juu ya hilo.
Basi sawa. Poa, bye.
Kichwa changu kimebeba mambo mazito, mengine sio ya kusimulia. Mwenzenu mbona kama nashindwa. Moyoni nimebeba mambo mazito, mengine sio ya kusimulia. Mwenzenu mbona kama nashindwa.
Shikamoo. Safi kwema?
Safi za mchana kutwa.
Safi. Haya, nilikuwa naomba juisi ya embe moja, biskuti za 200 200 mbili na pipi moja. Mambo.
Safi, uko poa?
Poa, mzima?
Nzuri.
Shoga yangu Sabini. Ndio.
Ukanikimbia?
Hamna, sio kwamba nimekukimbia shoga yangu, kilichonitokea kule huwezi amini tu.
Ulitokewa na nini?
Shoga yangu, ilikuwa hivi. Mamangu, mimi mama, mama. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Pole sana shoga yangu.
Haya, nashukuru. Haya, na wewe vipi shoga yangu, ulifanikiwa huko?
Ndiyo, nilifanikiwa.
Hongera sana, si nilikwambia?
Nashukuru kwa ushirikiano wako.
Haya, mimi nashukuru bwana.
Basi sawa, baadaye.
Haya, poa.
Haya.
Hapa hapa. Tutoe kwanza huu mzigo kama kawaida yetu. Tunatoa huu mzigo, uchafu tunatupa mle.
Okay.
Tunapata mzigo kwa ajili ya kuchoma.
Toa mzigo wako au Tutoe huo.
Kwanza huo. Shika huko.
Sasa wewe unauweza?
Anauweza sawa, lakini hapo. Halo? Ndio. Sehemu gani upo? Haya, nakuja sasa hivi. Nisubiri, nakuja sasa hivi. Sawa sawa. Haya. Sasa Zabloni.
Ndio.
Mwaga huu uchafu mle kwenye shimo, chukua ule mzigo. Mwaga mle, tupa mle, choma moto kama tunavyofanyaga.
Hamna shida.
Kuwa makini na kazi. Kuwa makini sana.
Hamna shida.
Haya.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Umeona? Umeona nakwambia umeona? Hivyo umeona
Kaka. Hem, tulia kwanza. Shem kaa, shem kaa. Kaka, hem kaa kwanza. Hem kaa kwanza. Punguza hasira. Punguza hasira kaka. Hem punguza hasira kwanza.
Nisamehe mume wangu.
Nikusamehe nini?
Msiogope wala msikimbie. Mtoto wako yuko salama, ajafa. Usiogope wala usikimbie. Huyo mtoto katokana na majini. Usimuue wala usimwangamize.
Wewe ni nani?
Mimi ni kiumbe kama viumbe wengine wanavyoishi duniani.
Na umekuja kufuata nini?
Nimekuja kuwapa msaada.
Ni msaada gani huu?
Mwanao yupo salama na hajafa.
Eh?
Yupo kwenye jumba bovu. Njoo nikuvishe hii pete itakusaidia.
Eh?
Kasoro, kasoro, kasoro yangu ni nini? Kasoro, kasoro. Kichwa changu kimebeba mambo mazito, mengine sio ya kusimulia. Mwenzenu mbona kama nashindwa, moyoni nimebeba mambo mazito, mengine sio ya kusimulia. Mwenzenu mbona kama nashindwa, nahisi mzigo mzito kichwani unanielemea, naishi kama bendera angani, kutwa kufata upepo. Aho na kasoro gani, mbona mimi sijijui? Yeah. Mbona mimi sijijui?